Kasi na spidi ya Wasafi Festival imekuwa ni kubwa sana. Wasafi Festival zimefika tatu kama sijasahau, na moja imepigwa Mtwara, umeona, nyingine imepigwa Ruangwa na nini na vitu kama hivyo. Zinaendelea kufanyika na zinaendelea kutikisa. Sasa pia Songea. So Zuchu na Rayvanny wamefanya moja kati ya performance bora na pendwa kwa watu. Unajua, tumezoea kuona show wakati inafanyika au mtu na mtu kama wamecollaborate ngoma, wanapopanda kuperform wanaitana stejini, ngoma inapigwa imeisha, lakini hawaangalii mahazi ya wimbo, ni wimbo wa aina gani ambao wameshirikishana. Sasa Zuchu na Rayvanny walishirikishana wimbo wa I Miss You, umeona, tunafahamu mangoma mengi ya kuimba ya mapenzi. Sasa hata decoration na creativity waliotengeneza pale stejini ilikuwa inaashiria mapenzi, mahaba na nini na vitu kama hivyo, kitu ambacho watu wengi wamezungumzia kwamba da, unajua kama tunafahamu Mbosso alifanyaga collaboration na Tanasha wakati ambao Tanasha alikuwa wakati ambao Tanasha alikuwa ni mpenzi wake na Diamond Platnumz. Tunafahamu pia Tanasha ni mzazi mwenzake na Diamond, wana mtoto. Sasa ile video ya Mbosso ukiangalia, Mbosso hakumshika Tanasha kwa sababu alikuwa ni shemeji yake. So Tanasha alikuwa na seti yake na Mbosso akawa na seti yake, kitu ambacho kimekuwa ni tofauti kwa Rayvanny na Zuchu, ambapo stejini hapo hapo amempiga bango Paula. Yo, watu wengi wakaongea vitu vingi. Siku kadhaa zimepita, show nyingi hizi zinazofanyika Wasafi Festival, Rayvanny anaonekana anavaa nguo za kufanana sana na Zuchu, kitu ambacho watu wamekuwa wakijiuliza inakuwaje, kuna nini hapa, kipi kinaendelea? Mambo ya siri ni mengi tunafahamu, na walimwengu pia wanasema anapoishi Zuchu na anapoishi Rayvanny ni karibu sana, so hatujui ni kuna nini katikati. Tuendelee kufuatilia, tutaendelea kujuzana, lakini kiufupi ni kwamba show walioifanya ni show bora, ni show pendwa, ni show kubwa. Wameibeba Wasafi Festival na wameshirikiana kwa moyo na wameonyesha ubunifu wa kimahaba kwamba huu wimbo unahusu mapenzi, sasa hata kuwa perform tu perform kimapenzi. Yo, usisahau kusubscribe. Hii ni EMP Digital, share na wenzako waendelee kupata updates na stories za entertainment zaidi.